MCL Digital.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Ni Jumamosi ya Disemba 21 mwaka 2019. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu kwenye Morning Mwananchi, nafasi nyingine ya kukufahamisha taarifa na habari zote kubwa ambazo zimepita kwenye meza yangu ya Morning Mwananchi, ikiwa ni pamoja na kurasa za magazeti yetu na habari zingine zote ambazo niko nazo asubuhi hii. Karibu tufahamishane yote pamoja na hali ya hewa kuwa ilivyo kwa jiji la Dar es Salaam, lakini bado sio sababu ama haijawa kigezo cha kunizuia mimi kukufahamisha taarifa zote. Unaweza ukanifahamisha pia hapo ulipo hali iko vipi kwenye comment, itakuwa fresh kabisa. Niko na gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, safu ya mikiki mikiki ndio moja kati ya habari kubwa iliyoandikwa ukurasa wa kwanza. Wadau wasema hiyo ndio sababu iliyomtupa nje utendaji mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji, na kuna listi ya viongozi hapa ambao wamewekwa wa Chadema, viongozi kama 7 hivi 8 wamewekwa hapa, akiwemo mwenyekiti Mbowe, yupo mwenyekiti Zanzibari, makamu mwenyekiti wa Zanzibari, yuko makamu wa bara Lissu na wengine wengi. Lakini usafiri wa kwama Ubungo, treni da Moshi yazidiwa, habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Aliyerudishwa shule baada ya kuolewa afaulu mitihani, habari inapatikana ukurasa wa 3 pia, moja kati ya habari kubwa. Lakini pia habari za polisi, mashuhuda asimulia ofisa wa LHRC alivyokamatwa Dar es Salaam, ni habari inapatikana ukurasa wa 3. Rahisi kujipatia gazeti lako popote pale ulipo, lakini pia unaweza ukalipata hata kwa njia ya mtandao. Unapakua application ya Mwananchi e-paper ambayo inapatikana kwenye simu zote iOS pamoja na Play Store. Inakurahisishia kusoma gazeti letu popote pale ulipo. Niko na gazeti Thecitizen pia ukurasa wa kwanza, habari kubwa zaidi ni kuhusiana na aliyekuwa mwanasheria wa IPTL aunganishwa kesi ya Seti pamoja na Rugemalila. Imeandikwa habari hii vizuri kabisa katika gazeti Thecitizen, na kuna habari picha hapa inamuonyesha kabisa. Safi kabisa. Lakini pia viongozi wa Chadema wamezungumza kuhusu ujio mpya ama kuzaliwa upya, na kuna habari kuhusiana na kutengwa kwa fedha kwa ajili ya airport ya Dodoma ama uwanja wa ndege wa Dodoma. Ni habari zinazopatikana ukurasa wa kwanza gazeti Thecitizen on Saturday. Mfuatiliaji wa Morning Mwananchi, mimi naitwa Innocent Mashauri, nikufahamishe pia yaliyopita kwenye meza yangu ya Morning Mwananchi asubuhi hii ni pamoja na mtu mmoja ambaye jina lake alikufahamika anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Morogoro baada ya kukutwa na mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 5 hadi 10, wote wakiwa hawana nguo, huku akiwa na panga na msumeno. Tukio hilo limetokea juzi Alhamisi Disemba 19 katika maporomoko ya maji ya Nguzo Camp mkoani humo. Video zake kuanza kusambaa jana asubuhi katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonyesha akiwa na mtoto kwenye maji na watu wakifanya jitihada za kuwaokoa. Alipotafutwa kamanda polisi mkoa wa Morogoro Wilbard Mutafungwa kuzungumzia tukio hilo, amesema atalitolea maelezo ya kina leo Jumamosi Disemba 21 katika mkutano na waandishi wa habari. Mkazi wa Chalinze mkoani Pwani nchini Tanzania Halima Juma Ali amepandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya ya Temeke Dar es Salaam akikabiliwa na mashtaka matatu ya wizi wa mtandao. Halima mwenye umri wa miaka 23 aliyetiwa mbaroni na jeshi la polisi akidaiwa kukutwa na kadi zaidi ya 20 za benki zinazotumika kutolea fedha kwenye ATM mashine amepandishwa kizimbani mahakamani hapo na kusomewa mashtaka yanayomkabili jana Ijumaa Disemba 20. Akimsomea mashtaka yanayomkabili wakili wa serikali Kamugisha Gabriel ameieleza mahakama katika shtaka la kwanza mshtakiwa aliiba kadi hiyo ya ATM ya CRDB mali ya Ernest Sakwa. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imewataka wakazi wa mikoa 13 nchini Tanzania kuchukua tahadhari kutokana na mvua kubwa inayotarajiwa kunyesha. Taarifa ya TMA iliyotolewa jana Ijumaa Disemba 20 imeitaja mikoa hiyo ambayo mvua hizo zinatarajiwa kunyesha leo Jumamosi ni Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Singida, Dodoma, Lindi, Mtwara, Rukwa, Mbeya, Songwe, Iringa, Njombe, Ruvuma pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba Zanzibari. TMA imesema athari zinazoweza kujitokeza ni uharibifu wa miundombinu na mali kwa baadhi ya maeneo. Taarifa hiyo inaeleza pia Jumapili ya Disemba 22 kutakuwa na mvua kubwa kwa baadhi ya maeneo kati ya mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Lindi, Mtwara, Rukwa, Mbeya, Songwe, Iringa, Njombe, Ruvuma, Singida, Dodoma pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Lakini Jumatatu ya Disemba 23 mvua inatarajiwa kunyesha katika baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Lindi, Mtwara, Rukwa, Mbeya, Songwe, Iringa, Njombe pamoja na Ruvuma. Nimekamilisha leo Morning Mwananchi weekend ya Jumamosi hii hapa siku ya 21 ya mwezi wa 12. Naitwa Innocent Mashauri. Endelea kubaki na sisi kwa ajili ya kukufahamisha taarifa zote na habari zote kubwa zinazotufikia kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya MCL Digital. Nikutakia weekend njema.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.